Kivipaji. Hii ndiyo safari yetu ya kuhubiri Injili nyumba kwa nyumba, na hii ndiyo safari tunaanza katika mtaa wa Voda. Mama unaitwa nani?
Naitwa Eliza Kidini.
Elizabeth Kimini. Mama hapa.
Mimi naitwa Mama Kiringa.
Mama Kilinga. Mamangu Mama Matias.
Mama Matias naitwa.
Huu ni mtaa gani? Hapa tulipo?
Huu ni Voda.
Mtaa wa Voda. Mtaa wa Voda.
Mtaa wa Voda.
Sasa tunaanza kazi ya kuhubiri nyumba kwa nyumba. Karibu sana, wewe ndio mtaa mwenyeji wa mtaa huu, unaweza kutuongoza.
Amina. Sasa hivi tunaelekea kwa Mama Mati.
Kwa hiyo hii ndiyo safari sasa.
Hii ndio safari tunaianza.
Amina sana. Amina. Mtangazaji. Hii wanaoungana na Busanji TV katika kazi ya kuhubiri Injili nyumba kwa nyumba, kwenda kuwatia moyo wapendwa waliokata tamaa.
Nyumba kwa nyumba.
Mama yangu kabisa.
Sasa ndio tunaingia kwa Mama Matias.
Hivi tuna ya pili katika safari yetu, tunaingia katika malango ya mama, lakini pia tumefurahi kumkuta baba. Sisi hatuoni. Unajisikiaje Eliza sasa? Mchungaji leo miaka miwili, haumjui hata rangi mweupe sikoje, haujui. Inasikitisha. Sisi tukombe, njoo kanisani. Njoo kanisani. Hizi biashara zipo tu. Siku moja kufunga duka sio mbaya mamangu. Sio mbaya. Lakini kuna mikwamo mingine ambayo, lakini matatizo yapo tu. Lakini ukikaa sana hayaishi. Naweza kusema kwamba mimi wakati ninaenda kanisani nilikula hasa, lakini wakati siendi nilikuwa nikiuza faida we. Ulinganisha tu Jumapili wiki iliyopita, juzi majuzi ulikaa dukani ukauza, alafu uje ufunge tu Jumapili ijayo, funge tu, ujinyime tu kwamba uangalie kama vile hauoni vile, ujifanye tu kama vile hauoni, alafu ulifunge duka, alafu ulinganishe sasa kwamba ulipata hasara sana ikausababisha kwako lale njaa. Yaani ujifanye fanye, alafu ukifungua Jumatatu usipouza sana waambie Mungu siwezi kwenda kanisani, maana ninaposhindwa kuuza Jumapili na Jumatatu nakula hasara. Sasa hii ndio inanifanya mimi maisha yangu yaende kombo. Naacha, nafungua tu siku zote, naacha tu hata kwenda kanisani maana hamna faida. Kitu kisichokuwa na faida tu huwa tunaiacha. Biashara isiyokuwa na faida tunaiacha. Unafunga.
Lyane ndi Agnes Buhembo lyakubatishiwe lya mukande Ng'wasi, ila ūbūzunya bone nabūgalamīkīja no, natūbūleka mpaka Yesu aho alizīla. Nūlū aho alanibucha, lakini nachile muli Yesu. Mhayo ntale nalīlomba Mungu animīle ūko nakūnombaga būlī ikanza. Kūlwa ajili onishisha ūkoyaga na matunda ayo nabyala, bangī balī muli Yesu, bangī batīho muli Yesu, lakini nalīnūmba ū Mulungu kūlwa kigongo chakwe, īkī na baana bane nakūbyalaga nabo bamana bakūlīla muli Seeba. Mhayo gokūnūmba ū Mulungu ūyo nalīnūmba ūnene.
Mayoki.
Tūdīlage ūyo golī ndamu nene ūmubūzunya gone. Maisha gane galī madamu nū būzunya bone būbiza būdamu kūlwa ajili ya babyaji bane. H'ichene ū Seeba nagīta ginehe? Natūneka nguno amaisha ayo nabītīla galī madamu no. Na maisha gane hangī aho nīnjiwa henaho nakajūgūjiwa, nūkagūjiwa sehemu mumakabīla, lakini aho nīnga ko nalī mukūzunya nūshoka mukūzunya. Lolaga īhaha ūnene ūbūzunya bone nakūkumaja na baana bane ūlū batī muli Seeba, bakūlīle muli Seeba, nalībalombela mpaka haha nakifunyaga kūfunya lūlū īmo ya ng'wikūmi kūlwa ajili ya baana bane kusudi Seeba abafungūlīle mbango bamane Seeba. Nguno ūbūzunya bone bolī bokūkoya, h'ichene ū Mulungu olī na kusudi nane īkī nabyala na.
Mtazamaji wa Busanji TV, tumefika katika familia ya mama ambaye mpaka sasa Agnes ana zaidi ya miaka 80, yuko ndani ya Yesu Kristo kama unavyoweza kushuhudia alichokieleza. Wokovu wake kwa kweli ulikuwa wa gharama sana. Ni kati ya watu ambao baada ya kumwamini Yesu, akiwa anaenda kanisani, akirudi nyumbani baba yake anamtandika fimbo, na wakati mwingine anakatazwa kula chakula kwa sababu ya wokovu. Lakini amezaa mtoto katika familia hii Amezaa mtoto mchungaji. Unaona jinsi ambavyo Mungu ni mwaminifu, ukikubali kusimama kwa uaminifu kama anavyosema katika ile Yeremia 33, ukishuka pale msazidisha uzao wa Daudi, uzao wako Daudi nitauzidisha. Maana yake atazidisha uzao wa watu watakaokuja kusimama kwa uaminifu kumtumikia Bwana. Uaminifu wa mama, Mungu akayaona machozi yake akajitwalia kwake mtumishi ambaye sasa ni mchungaji Isaya, yuko dayosisi ya Mara na Ukerewe. Kwa kweli ni jambo jema sana kwa wale mnaotutazama. Yaweza kuwa kuna wengine mpo watoto wetu wenu wanapomwamini Yesu mnawakataza kwenda kusali. Niwaombe sana, kama wewe unabaki kwenye upagani wako, acha familia yako iende kwa Yesu. Acha watoto wako wamwabudu Yesu. Huwezi kujua, pengine Mungu anaweza kafanya muujiza kwenye familia yenu kupitia mtoto ambaye unamuona leo anasali. Nikutie moyo sana. Na yule ambaye unaacha mambo ya Mungu kwa sababu ya mambo ya dunia, geuka sasa, umrudie Muumba wako. Mungu akubariki sana mama. Tunakushukuru Mungu wetu na Bwana wetu Yesu Kristo kwa ajili ya mama yetu Agnes ambaye Bwana kwa kweli ana muda mrefu ameendelea kubaki na wewe. Msaidie na kumtetea katika maisha yake. Endelea kumlinda Mungu wetu. Tunamuombea, tunaomba kwa ajili ya watoto wake. Uendelee Bwana kuwalinda na kuwatunza. Na wale ambao wana uchungu nao ambao hawajalijua neno lako, Bwana wasaidie. Wewe ni Mungu unayeweza. Simama na familia yake sasa. Umlinde Bwana katika Ukristo wake, adumu pamoja na wewe. Wewe ni Mungu na wewe ni Bwana wetu Yesu Kristo. Mimi nakushukuru mno kwa upendo wako na rehema zako za milele. Baba, narudisha utukufu mkononi mwako na hata kwa
Sokoni, sokoni kwenye manyanya, kila kitu, samaki nini.
Eh, kila kitu, kila kitu.
Hongera sana.
Mungu asante, asante kwa Mungu.
Jina zuri, maana mahitaji yote yanapatikana. Unamfahamu Yesu? Unaabudu wapi babangu?
Hapo nani kwa Segesa hapo TAG.
Wapi? TH. Hongera.
Mungu asifiwe.
Hongera sana. Unaenda lakini na Jumapili ulikuweko?
Naenda nisipende Jumapili.
Ukwenda. Ulikwama nini babangu?
Kulikuwa na mambo mbalimbali tu madogo madogo.
Mambo mbalimbali madogo madogo kama yapi? Tumwambie Bwana haya mambo madogo madogo yanayosababisha mzee sokoni asiende kukuabudu wewe Mungu wa mbinguni. Vitu kama vipi hivi baba?
Lakini naendaga.
Unaendaga tu. Hongera. Unatuambiaje na kuatia moyo wazee kama wewe uliyeng'ang'ania kwa Yesu umri huu? Unawaambiaje wazee wengine ambao wamekata tamaa kwa sababu ya mambo madogo madogo, lakini wewe umesimama na umri huu.
Wasikate tamaa.
Una miaka mingapi babangu?
Na 73.
73. Wa, hongera.
Mungu amsaidie.
Unaona nini ukiwa ndani ya Yesu?
Tena ananipa,
Kuna vitu gani vinavyokufurahisha?
naona anasaidia uzima.
Anasaidia uzima, anakupa amani.
Ananipa amani.
Hongera babangu, asante sana.
Asante.
Amina. Karibu kwa Mzee Matias.
Mwaga damu yake kwa watu wote pia. Oh, sina kitu, sina kitu mimi tena, nikiwa na vyote, pia vyote ni amana, ndimi wake milele. Ninaye rafiki naye uwezo amepewa, atanilinda mwenyewe, juu atachukuliwa. Nikitazama mbinguni kupata
Na minimo, na minimo, oh, oh, oh. Yeah, yeah. Na minimo, na minimo, na minimo, na minimo. Wapigwa mawe kwa ajili ya neno lako na minimo, wakatishwa tamaa kwa ajili ya neno lako na minimo, waomba toba kwa ajili ya huruma zako na minimo, wapeleka injili na kukataliwa Baba Mungu wangu, mbona sasa we umeniacha? Saidia mwanao, nilidharauliwa, nikaonekana sifai, nilitupwa mbali mbali na mimi oh, kweli Mungu kanikumbuka, kanisogeza, nami nimo. Kweli Mungu kanikumbuka, kanisogeza, nami nimo. Nami nimo, nami nimo, oh, oh, oh. Yeah, yeah. Nami nimo, nami nimo, nami nimo, nami nimo. Wapigwa mawe kwa ajili ya neno lako, nami nimo. Wakatishwa